Gilly Bonny Online TV.
Kuna fursa nyingi, tunawakaribisheni muwekeze kwenye sekta mbalimbali katika taifa letu. Lakini niwaombe maslahi ya wafanyakazi, maana hii ndiyo sio mashine hizi. Rasilimali kubwa ni hawa. Kwa hiyo muangalie kwa jicho la pekee. Tunaelewana? Lakini pia muangalie pia mazingira yale ya kazi, usalama wao ni muhimu sana. Kwa hiyo mjitahidi, pamoja na kwa mara nyingi tunatuma wakaguzi viwandani kuangalia usalama kazini, lakini na nyinyi wenyewe, baadhi ya mashine ambazo zimechoka yasije yakalipuka hapa alafu Watanzania hawa wakadhurika. Sawa eh? Njombe oye!
Nimeagiza Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya na MSD yako kabla ya tarehe 30 mniletee taarifa ya kina kwa nini mitambo hii haijafungwa kwa miaka miwili, hoja za CAG ni nini, mmezijibuje, zipi zimebaki na lini zinaisha. Kwa hiyo hilo la kwanza. Lakini ninataka nisisitize maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Afya. Shughuli za uzalishaji katika kiwanda hiki ni lazima zianze itakapofika tarehe 1 Januari 2024. Kwa ndugu wananchi wa Idofi, nataka niwahakikishie kiwanda hiki hakitoki hapa. Kiwanda hiki kitabaki hapa, kitazalisha dawa, vifaa tiba, vitendanishi kutoka hapa Idofi. Hizo changamoto nyingine ni za kiutendaji, zishughulikiwe mara moja. Mkamilishe pia, sijui mnaita upembuzi, sijui mnaita nini. Ningependa nione kiwanda hiki kinaanza kuzalisha bidhaa nyingine zaidi, maji ya tiba, vitendanishi vya maabara, kwa kutumia miundombinu ambayo iko hapa ili tuweze kuongeza tija. Lakini ninaitaka pia ile kampuni tanzu ya MSD, MSD Medipa Manufacturing Company Limited, mzingatie misingi ya kibiashara ili muweze kujitegemea katika uzalishaji kutoka kwenye kiwanda hiki na viwanda vingine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.